Chama yuko nje, lawama zote tutabeba yeye.
Kuna
Mzungumzie Kibu, mimi namzungumzia Chama bro.
Si ndo aliyeingia?
Siwezi kumzungumzia kwa nini mwalimu alimuinua Kibu. Mimi nazungumzia kwamba Chama ni mchezaji bora kuliko yoyote unayemuona pale Simba. Nimemaliza, usinigombanishe na watu.
Shinda.
Tumeshinda na maana tumefurahi kwa sababu tumepata pointi 3 ndio target. Tumekuja uwanjani kuomba Mungu kwamba kupambana kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pointi 3 imepatikana. Yes.
Kuna kitu kama mkukubaliana nacho mara baada ya kutoka kwa Chama?
Sio tukukubaliana nacho kwamba sisi baada ya kutolewa kwa Clatous Chota Chama mpaka saa hizi, mimi kama mimi siwezi kuingilia taaluma ya benchi la ufundi kwa sababu wale watu wana CV zao, wana maprofile yao makubwa, ndio maana wako pale. Lakini na imani pengine labda Chama alipata injury, aliwasiliana na benchi la ufundi kuomba sub, ndio maana akatolewa. Lakini kama ni ufundi wa mwalimu mpya, sio Mgunda. Mgunda hawezi kusubutu kumtoa Clatous Chota Chama kwenye mechi kama ile, hawezi kusubutu. Ila kama Chama alipata majeruhi ni sahihi. Ila kama taaluma ya mwalimu mpya iliona kwamba Chama game ya leo imemshinda, mwalimu alifeli. Tumwambie tu kwamba alifeli. Yeye ana taaluma yake kaja nayo, lakini sisi wenyewe Simba tunajua kuna game zetu tumecheza, tuna wachezaji wetu na tuna Chama, tunajua jinsi gani anavyotokea matokeo. Kwamba sisi tunaamini kupitia Chama ni mchezaji mzuri, kupitia Chama anaweza kuamuru game muda wote, na kupitia Chama pia anaweza kuifanya game kuwa rahisi. Kwa hiyo mimi naamini kila mwana Simba ukimwona labda amepaniki, kwa nini Chama alitoka, lazima awe na wasiwasi, kwa sababu sisi tuko kwenye ligi afu sisi tupo group stage klabu bingwa, kwamba tunahitaji muunganiko wa timu mzuri. Tukisema timu mzuri kwamba tuna wachezaji wazuri, na tukisema tuna wachezaji wazuri tunamaanisha kwamba tuna Clatous Chota Chama, mchezaji bora wa mwezi leo kachukua tuzo pale. Ile tuzo ya kuonga wala kununua, kiwango bora alichokionyesha katika game alizocheza, msaada alioonyesha kwenye timu, leo kachukua tuzo. Kwa hiyo kama anakuja mtu anatuaminisha kwamba Chama ni mchezaji wa kawaida tu, atatumia nguvu kubwa sana ili sisi tumuelewe. Na ndio maana sisi tumeshinda, lakini mechi ilikuwa ngumu. Mbeya City wamepata red card, lakini kama sisi ndio tumepewa red card. Kwa hiyo mimi nipende kusema kwamba nadhani kama watanisikia hao waliokuwa katika benchi la ufundi akina Juma Mgunda, wamwambie mwalimu kwamba Chama ni mtu wa level nyingine katika soka la Tanzania. Wachezaji wenyewe wanamjua kwamba Chama nani, na ndio maana alipotolewa wale Mbeya City walishukuru, wengine walipiga goti kumshukuru Mungu kwamba hata hao maplayer wanaocheza na Chama wanamuogopa kwamba Chama sio mchezaji wa kaliba ya ligi ya Tanzania. Kwa hiyo nimwambie kwamba sisi tumefurahi tumepata pointi 3, lakini tumwambie ili tuendelee kocha wetu kuwa naye kwa muda mrefu, bwana we mwamba wa Lusaka yule aishi naye vizuri.
Alivyotoka mliingia ubaridi.
Baridi lazima. Akiumia Chama uwanja lazima upoe. Umtoe tu kawaida, rafiki yako atakuelewa mzee. Kwamba kama alikuwa ameumia siwezi kuingilia katika swala hilo, najua ni majeraha anampata mchezaji saa yote muda wote. Kama ni ufundi wa mwalimu aliona kwamba kutokana kwa plan, game plan kwamba inamfaa Chama atoke, alifeli. Yaani Chama sio mchezaji wa kumshinda game kama ile. Chama kashaamuru game nyingi tu, na Chama huko alipofanya ndo kwanza kaanza na bado hajamaliza. So nini nakwenda kucheza katika group stage, tunaamini tuna Chama. Wote tuambia nini kuhusiana na Chama?
Kama mfumo wa mwalimu haumruhusu Chama kucheza na kwa
Sio huyu tu, mwalimu wote atakayekuja Simba kwa sasa hivi akisema mfumo wa Chama haufungamani naye, basi yeye ndiye atakayemwacha Chama Simba. Mimi nakwambia kabisa, siongei kama unazi, na kama mtu atasema si mashabiki wa Simba, mashabiki maandazi, hatujui mpira, yeye mwache ajue. Lakini sisi tunajua Simba mashabiki wa Simba, tunaipenda Simba yetu, kwamba kama mwalimu atakuja leo kwamba eti mimi sifungamani na Chama, sifungamani na Saido, utapita hivi asubuhi tu, afu tamwacha Chama ndani ya Simba. Sasa tumempiga mtu goli 7 juzi hapo. Chama yupo, Saido yupo, afu nje kuna Mgunda. Kwa nini wewe uje utuambie leo Chama hafai? Hamna mwana Simba yote atakayemwelekeza kwamba Chama ni mchezaji wa kawaida, mimi naweza nikamweka benchi, nikamuinua mchezaji yote. Utagombana na sisi. Siku utakuja kufungwa, ukifungwa na Chama sisi tutamlaumu Chama. Lakini ukifungwa Chama yuko nje, lawama zote utabeba wewe.
Kwa unamwona kama Kibu kama sio mchezaji wa Simba vile?
Simzungumzii Kibu, mimi namzungumzia Chama bro.
Si ndo aliyeingia?
Siwezi kumzungumzia kwa nini mwalimu alimuinua Kibu. Mimi nazungumzia kwamba Chama ni mchezaji bora kuliko yoyote unayemuona pale Simba. Nimemaliza, usinigombanishe na watu.